Na tukilitazama gazeti Dimba Jumapili ya leo, ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga hatuzuiliki, yaahidi kipigo kwa Wasudan, Pluijm asema ni dozi hadi fainali. Habari picha inamuonyesha Kaseke, Ngoma Niyonzima, Mwashiuya na Busungu asema nitavunja rekodi ya Bahanuz. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Perez amchoka Ramos ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Azam FC yapiga mtu 5-0 Kagame. Simba yaanza kunoga Zanzibar. Kerr apata first 11 mpya. Wema Chali Keisha aula ubunge. Mwinyi Kazimoto Mavugo rasmi Msimbazi. Na tukiingia katika ukurasa wa pili, Yanga hatuzuiliki, Simba Sports Club yaanza kunoga Zanzibar, Yanga pamoja na Azam robo fainali. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Dimba umeandika kimeeleweka, Perez yakubali kumuuza Ramos, awaita United, Benitez awaka. Costa achimba mkwara, aomba kupangwa na Falcao. Wenger kukomaa na Benzema mpaka dakika ya mwisho. Ni habari hizo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Dimba. Tukilitazama gazeti Spoti Starehe katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika Motema pembe ya mkaba Tambwe, Yanga ya kesha ngoma subirini kwanza, Sherman atimka. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti Spoti Starehe, na habari picha ikimwonyesha mchezaji huyo wa timu hiyo ya Yanga. Simba yapigwa bao kwa Olunga, Ibrahimovic amjibu Van Gaal, Mavugo huu mziki mnene, Simba waanza kushangilia, Azam yaonea mpaka basi, Kerry dozi mara tatu Zenji, Wema Sepetu agaragazwa vibaya. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika ngoma sikubali mtakoma, KMKM yaondoka kwa majonzi, Yanga yaombewa, Yanga majeshi kwa wa Sudan. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Spoti Starehe umeandika Sergio Aguero kukaa benchi, na makubwa ni striker mtata kuliko wote, na haswa kutokana na kauli zake na hata matukio ya uwanjani. Zlatan Ibrahimovic amedai anapenda mno kufanya kazi pamoja na Louis van Gaal. Si alishamtukana? Ni kiulizo hicho katika taarifa hiyo. Diego Costa asema subirini, ni habari katika gazeti la Spoti Starehe. Tukitazama gazeti Mwanasoka ukurasa wake wa mbele limeandika wamekwisha, Mwinyi Kazimoto stress Simba, Mavugo atua Zenji kininja, kipa aikacha Azam atua Simba, Aveva Simba ni vitendo tu, Hans Poppe ampandia ndege Brazil, Simba Sports Club yamrudisha Kiongera, mrithi wa Messi huyu hapa, uzi mpya Simba haijapata kutokea. Ni habari katika ukurasa wa mbele ikionyesha jezi hizo mpya za timu hiyo ya Simba Sports Club. Ronaldo aizodoa Manchester City baada ya kichapo na Kerry kutambulisha kikosi Julai 30. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanasoka umeandika full kujiamini, Neville aitabiria neema Manchester United. Na tukilitazama gazeti Sport Leo limeandika Yanga hii heshima kwao, ni habari katika ukurasa wa pili, na taarifa hiyo ikiwa na kichwa cha habari ambacho kimewekewa alama ya mshangao. Makipa wanaolipwa vizuri duniani ni habari ambayo inapatikana ndani katika ukurasa wa 12 na 13. Simba ya msajili Mwinyi Kazimoto ni habari katika ukurasa wa mbele. Ngoma awaahidi raha zaidi Yanga. Mavugo mguu sawa kambini Simba Zanzibar. Habari ni katika ukurasa wa pili. Na ukurasa wa ndani wa gazeti hili umeandika Yanga heshima kwao, Mwinyi awashukuru Yanga Sports Club, Keisha kidedea kura za maoni, Mavugo mguu sawa kambini Simba. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Spoti Leo umeandika Azam robo fainali 100%, Van Gaal king'ang'anizi kwa Di Maria. Ni taarifa hizo katika gazeti Spoti Leo na likituhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Na tukiingia katika magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, gazeti Habari Leo Jumapili ya leo limeandika vigogo CCM wang'olewa ubunge wa viti maalum, wamo mawaziri na wabunge waliomaliza muda wao, wakuu wa wilaya, mabosi UWT, CCM nao watupwa. Ni habari katika ukurasa wa pili, na habari picha ikionyesha makao makuu ya benki ya FBME yaliyopo jijini Dar es Salaam, ambapo imeambatana na taarifa inayosema BOT yalinda amana za wateja FBME, yachukua management yahakikisha usalama wa wateja. Agizo la Sefue ni Balozi Ombeni Sefue amewakumbusha watendaji wa serikali kutanguliza mbele amani na usalama wa nchi. Na kuna taarifa pia ambayo inapatikana ndani katika ukurasa wa 32, lakini pia imepewa nafasi katika ukurasa wa mbele, inasema Taifa Stars itaanza na Malawi katika mbio za kusaka kushiriki fainali za kombe la dunia zitakazofanyika Urusi mwaka 2018. Kikwete ateua mkurugenzi wa uchaguzi. Ni habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Tukiingia katika ukurasa wa pili, vigogo CCM wang'olewa ubunge wa viti maalum.
Na habari picha inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete akimwapisha mkurugenzi wa uchaguzi Kailima Ramadhan Kombwey Ikulu ya Dar es Salaam hapo jana. Mwingine ni katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika kocha Simba kuanza kukipima kikosi kesho. Ni habari ambayo inapatikana ndani katika ukurasa wa 30. Yanga karata ya mwisho leo. Taifa Stars Malawi kombe la dunia 2018. Habari picha inaonyesha wachezaji wa timu ya Azam FC wakishangilia moja ya mabao yao waliofunga dhidi ya timu ya Adama City ya Somalia katika mchezo wa kombe la Kagame kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam hapo jana. Azam ilishinda 5-0. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu ukurasa wa mbele limeandika nini hatma ya Lowassa Chadema? Ni swali hilo. Ukimya waweka njia panda wafuasi, CAF kuamua hatima yao Ukawa. Habari inapatikana ndani katika ukurasa wa 5 na picha ndogo pale ikimwonyesha Edward Lowassa. BVR yaendelea kuwatesa wananchi na James Lembeli amwaga chozi, ataka wananchi waipe Ukawa Ikulu waing'oe CCM. Ni habari katika ukurasa wa 3. Habari picha ikimwonyesha aliyekuwa mbunge wa Kahama kupitia Chama cha Mapinduzi CCM James Lembeli ambaye sasa amehamia Chadema akiwa amebebwa kwenye kiti cha kifalme wakati wa mapokezi yake mjini Kahama kabla ya kuhutubia mkutano wa hadhara hapo jana. Malaba ang'olewa NEC apewa ujaji. Yanga versus Khartoum ni habari katika ukurasa wa 24. Na tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili BVR yaendelea kuwatesa wananchi. Ukurasa wa 3 Lembeli amwaga chozi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika hapatoshi uwanja wa Taifa leo, Azam yaifanyia mauaji Adama City. Na habari picha inaonyesha mchezaji wa timu ya Azam Shah Farid Musa akichuana kuwania mpira na mchezaji wa timu ya Adama City ya Ethiopia katika mchezo wa kombe la Kagame kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam jana, ambapo Azam ilishinda mchezo huo 5-0. Gor Mahia kikaangoni CECAFA ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Gazeti Mwananchi ukurasa wake wa mbele Jumapili ya leo limeandika wiki ya mtikisiko, Lowassa timu yake wasubiriwa Ukawa, wabunge watatu watua ACT. Habari picha inamuonyesha Zitto Kabwe, Profesa Ibrahim Lipumba, Edward Lowassa, Mhonga Ruwanya, Godbless Lema, Anna Mary Stella Malaki na Chiku Abwao. Habari ni katika ukurasa wa 4. Rais Obama hamjambo, ni aje mazee? Ni habari hiyo ikimwonyesha pichani pale akiwa na ndugu zake katika ziara yake huko nchini Kenya. Mapokezi ya Mliza Lembeli, Wasira Esther Bulaya watunishiana misuli Bunda, vigogo CCM waanguka kura za maoni, Rais Kikwete afanya mabadiliko NEC, Kazimoto arejea Simba asaini miaka miwili. Na ukurasa wa pili umeandika wagombea ADC waonya wauza unga, kampeni CCM vurugu tupu. Kuna nukuu hapa ya Livingstone Lusinde ikisema mimi ndio mbunge wenu, tayari nimezungumza nanyi, sambaratikeni, hakuna kinachoendelea tena hapa. Mapokezi ya Mliza Lembeli Kahama. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Yanga kuikwepa kuifuata Azam.